Pia kuna wazazi na wanafunzi. Hamjambo, habari ya mchana. Nashukuru. Kwanza mimi nilipofika hapa nimesikia raha kwa sababu kuna wanafunzi wangu wengi, alafu kuna mwalimu wangu, kwa hivyo kazi imekuwa rahisi. Kwa majina naitwa Juma Suleiman Gamtoni, Sub Camp Scout Commissioner Matuga. Lakini kiukweli siwezi kuendelea mpaka niombe ruhusa, ndipo nipate ruhusa ya kuendelea kufanya hivyo. Naomba niulize. Asante. Lengo ni kuongea kuhusu na scouting, na nikisema tu kwa ufupi ni kwamba scouting ndio tunaisikia sisi kama walimu ama watu wa mitaani ama viongozi, unajua tu ni kwenda kambi ama kufanya parade ama ni ya watoto. Lakini sisi kama walimu ama sisi kama viongozi lazima tujue kwanza scouting ni nini na inataka nini, na vile kuja na hili lengo la kwetu, sidhani kama kuna mwanadamu anaweza mlipa isipokuwa Mungu. Na nikisema hivyo ni kwamba ni wazo zuri kwa sababu unadili na watoto direct. Scouting ni ya watoto. Scouting unapata tu si kuna Gamtoni, kuna Mr. Mwajima, kuna Mr. Mshindo, lakini scouting specific is for the youth but open to all just to support the kids. Scouting it's a worldwide movement, haiko Kwale peke yake, haiko Kombani peke yake, ni dunia nzima, na ilianza zaidi ya mwaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo sisi si tuko tunaanza ama tuendeleze, kwetu sisi sijui, lakini ni kwamba scouting ya dunia nzima na ni ya mafundisho ama ni ya kufunza, inaelimisha and it's not it's a non political. Sio ati sisi kama scout basi sisi ni wa ODM, hapana, sisi hatuko neutral. Alafu scouting ingawanywa vitengo vinne kulingana na miaka. Kuna wale ambao tunaita watoto wadogo kabisa kuanzia miaka 6 mpaka miaka 11 ambao ni tunawaita sungura. Na nafikiri lengo la sisi ni kwamba tumekuja pamoja kwa sababu ya watoto, lakini hususan watoto wale wadogo kabisa. Kwa hivyo sitazungumza mengi kuhusiana na Chipukizi, Mwamba na Rovers, tuongea tu kuhusu yule mtoto. Mara nyingi sisi kama wazazi tunakuja pale, mama naomba pesa, tunaomba tuende kambi. Kwanza kambi, kwanza kambi kuna scout lini? Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hujui ile scouting ni nini. Kwa hivyo sisi kama walimu ama viongozi lazima tujue ile wakati tunafundisha yule mtoto tunamfundisha the right thing na tunajua tunamfundisha kwa sababu ya mtu nini. Scouting kuna principles tatu tu, only three principles dunia nzima, ambazo duty to God. Na tukisema duty to God hiyo ni nini? Basi yule mtoto kama yuko na miaka 6 lakini unafanya duty to God. Kwa hivyo kama ni wa madrasa kuna madrasa, kama ni wa msikitini ama ni kanisani ni wa kanisani. Inamjenga katika mambo ya dini. Duty to others. Whatever you do as a scout, make sure iko na benefit kwa mtu mwingine. Hasa kama mtu yuko miaka 6 ama 11, lakini anajua kwamba whatever I'm supposed to do lazima ikuwe na benefit kwa mtu mwingine ama kwa mwenzangu, unamjenga katika hali nzuri. Nyingine duty to oneself, yeye mwenyewe sasa mwenyewe afaa. Huwezi kusema duty to others alafu na mambo mengine mfanyie yule, hapana. Fanya mwenyewe kwa yule mtu mwingine, lakini baada ya kuwa fanya duty to God. Scouting kuna sheria zake nyingi tu, zaidi ya 10, lakini unasema huwa ni moja, divided into 10 to 10 sections. Sasa zile sheria yule mtu kama anazijua zote na anazifuata, basi huwa anakuwa mtu ambaye tuseme ni responsible citizen katika jamii. Scouting inatusaidia nini? Scouting iko na faida gani? Scouting huwa wanakuja hapa Kombani, wanafanya camp, mara sijui wanakimbia, sijui wanafanya nini, lakini kama unajua kelele tu hizo, piga huyu tu, piga moto, washa moto, wajua wanachomeka, lakini wachomeki, wapi kelele, kuna kitu wanapata. Ni kitu gani? Kuna certificates scout anapata wakati umeenda, kwa mfano kama ni training ama umeenda kwa any type of, because of the types of camps, wako kuna certificate. Certificate wakati unataka kazi pia ama unatafuta ajira, huwa kuna supporting documents. Sasa kama sisi kama scout huwa zinatupatia nguvu. Zinatupatia nguvu nyingi tu. Kwa sababu mazee Gamtoni nimeshukuru certificate mazee nimeenda hiki nataka kwa hivi. Ita atakuwa kwa hivi, atakuwa anajua. Atakuwa smart. Mtu anambia kama mtoto anajua right na left ni wapi. Huyu mtoto tu nimeambiwa right ni huku. Amdouble sure kwamba aende dukani akanunue chumvi ama sukari, atakununua chumvi ama sukari. Lakini yule hajui, itakuwa ngumu, atakuwa choka jamani.
Lakini kama unajua mimi nikiambiwa right lazima niende huku, nikienda left ni huku. Mimi najua nimetumwa chumvi na nimetumwa sukari. Nitaenda. Nasaidiana. Creativity, ubunifu wa ule mtoto. Leadership skills, tunamjenga yule mtoto akuwe leader. Amekuwa pale kwa darasa amepata shida, ataanzia wapi? Kuongea hawezi, anza kujibu. But tuambie ukifika hali kama hii, unaanzia hapa, unaomba msaada pale. Hivyo. Katika scouting pia kila mtu ni kiongozi. Kila mtu ni kiongozi because you work in patrols and each patrol member has a role to play. Ni watu wanane wanane. Pale utapata kuna patrol leader, kuna quartermaster, kuna secretary sijui ni nani. Sasa ikifika mahali una duty yako utaperform. So whatever you are performing that your duty, it means tunakujenga katika misingi ya uongozi. Sasa kama mtoto kwa miaka 6 lakini ni patrol leader, akifikisha miaka 18 ndio unapata watu kama bwana chama ni hapa. Kwa sababu ule naamini uongozi wake hakuanza tu kwa sababu ati ni Juma Juma, hapana, alianza kutoka ni mtoto. Tukaona huyu anaweza kuwa kwa sababu gani? Unaangalia mtoto anaweza kuwa kiongozi. Huyu hapana, huyu ana shida mingi, tutazizuia vipi? Huyu kufikia 18 atatusumbua, lazima tuanze na mipango yake. Hivi ninavyosema ni kwamba kuna teams za hapa kwa the county zinaenda Arusha tarehe 16, the East Africa Scouts Competition. Na ni watoto wetu hapa hapa Kwale. Sasa kama mtoto wako anaenda Arusha kushindana mashindano, ina maana gani? Ina maana kuna exposure. Tutachukua watoto kama huyu tumpeleke kwa mfano kama ni Msambweni, tumpeleke Mombasa. We do the scouting to socialize. Anajua mimi nilivuka bahari siku moja, lakini nilivuka kwa sababu ya scouting. Mimi ningekuwa si scouting kiukweli nisingeenda Nairobi, nisingejua Rwanda ni wapi. Nisingejua kabisa, lakini moja Nairobi kuna nini? Kuna scouting. Ni kweli mama aliweza kulipia tikiti ya Nairobi nikaangalie, haiwezi, lakini through scouting ndio nilipata exposure, socialization. Kuna watu wengi sana tumejuana through scouting, wengi kutoka ni wadogo, kutoka hapo shule mpaka sasa ni walimu. Tumejuana kwa sababu gani? Kwa sababu ya scouting.